Ni katika afisi za gavana wa kaunti ya Machakos ambapo Gavana Wavinya Ndeti alipokea ripoti kutoka kwa jopo kazi nne zilizobuniwa kupeleleza magari za kaunti, teknolojia, madeni ya kaunti na wafanyikazi wa kaunti.
Person, kindly.
Ripoti hizo zikifichua mianya kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikitumika kuvuja pesa za kaunti na kutumia rasilimali za kaunti kwa manufaa ya watu binafsi.
During the biometric hand count which we carried out, the task force verified 6,150 employees, while 186 employees were not verified. It was established that 376 employees did not have academic certificates. 2,889 did not have academic transcripts. 1,378 didn't have confirmation letters.
Gavana Wavinya akipokea ripoti hizo alisema kuwa atatekeleza mapendekezo aliyopewa katika ripoti hizo.
Hizi task force leo zimetuletea majibu ama findings ya zile mambo walienda kuangalia, na kama vile mumesikia, kuna kazi ya kufanya. Pia kuna mambo tumeambiwa yalikuwa yanafanywa bila kufuata sheria. Nataka kuwaashua mimi kama gavana wa Machakos, yale yote tutafanya hapa, tutafanya tukifuata sheria.
Na kuhusu swala tata la wafanyikazi wa kaunti, gavana huyo alisema kuwa atahakikisha maslahi ya wafanyikazi wa umma yanashughulikiwa kikamilifu, ikiwemo swala la kupandishwa vyeo.
Yale yote walikuwa nalia ni ya kweli. Hakuna mtu hapa anaongea vitu kutoka huko msituni. Hapana, yote imeletwa hapa. Nataka kuhakikishia wafanyikazi wa county government ya Machakos, tutahakikisha tumeweka mikakati vizuri, mtu awe anaweza kupanda ngazi, sio kukaa, apate promotions zake accordingly, sio kukaa mahali tu stagnated, mahali uliandikiwa. Mnaona watu wengine wapya wanakuja, wanaandikwa, wanapatiwa vyeo vikubwa na nyinyi bado mko huko chini.
Wavinya hakusita na kuwaonya wafanyikazi hewa na wafanyikazi walio na vyeti gushi kwamba hawana nafasi katika serikali yake.
People are playing left, right and center with the payroll. Na payroll, hebu niwaulize, payroll ukienda unaenda huko behind my back, behind nini, unaenda unaongeza watu. Ukiongeza hao watu, hao watu wanamaanisha lazima wafanye nini? Walipwe. Mimi nikipata mtu ako na ukora, utaenda nyumbani, unipeleke kotini, tutashinda kotini. I don't care and I'll prove myself.
Aidha, Wavinya alisema kuwa serikali yake italipa madeni inayodaiwa, ila akisema kuwa atalipa madeni yaliyokaguliwa na yaliyo na stakabadhi zilizothibitishwa. Dennis Mwendwa, Undugu TV.